Katika kipindi cha mwezi Januari mwaka 2020, kutoka kwa msiri wetu aliweza kutupatia taarifa za ubadhirifu wa fedha za elimu bure zinazotolewa na serikali katika shule ya msingi Miembeni wilayani Chato, ambapo taarifa hiyo ilieleza kuwa fedha hizo zilikuwa ni fedha zilizotoka katika mwaka wa fedha 2018 2020, 2018 2019, ambapo taarifa ilimtuhumu aliyekuwa mwalimu mkuu wa shule ya msingi akishirikiana na mwalimu wa taaluma na mwalimu wa takwimu pamoja na baadhi ya wafanyabiashara ambao walihusika katika kufanya ubadhirifu huo kupitia manunuzi mbalimbali ya shule. Na baada ya kupokea taarifa hii, kama utaratibu wa taasisi ulivyo, hatua kupitia ofisi yetu ya TAKUKURU wilaya ya Chato, nilielekeza waanzishe uchunguzi mara moja ili kubainisha ushahidi wa tuhuma hizi dhidi ya wahusika. Na baada ya kuanzisha uchunguzi, tulifungua majalada 7 kuhusiana na tuhuma zenyewe, na ndani ya majalada hayo tuliweza kufungua mashauri matatu ya jinai mahakamani ya rushwa ambayo yanaendelea katika mahakama ya wilaya ya Chato mpaka sasa. Na kesi hizo au mashauri hayo katika hatua mbalimbali, lakini wakati mashauri yanaendelea, huyu aliyekuwa mwalimu mkuu anaitwa Martini Mashina alikiri makosa, ambapo kosa mojawapo ilikuwa ni makosa ya kujilipa posho ya madaraka mara mbili. Maana tunatambua kwamba katika utaratibu wa elimu bure kuna posho ya madaraka inayotolewa kwa walimu wakuu. Kwa hiyo yeye alikuwa anafanya anagushi, anajilipa posho mara mbili kinyume na utaratibu. Sasa katika uchunguzi huo, pamoja na kwamba tunaendelea na uchunguzi mwingine, tukabaini kiasi cha shilingi milioni 5,510,000 kwa haraka zilikuwa ndizo zimehusishwa katika vipengele hivi nilivyovitaja, na wahusika wamejipatia fedha hizo kwa njia za udanganyifu na njia za dhuluma na ubadhirifu. Sasa tuliwataka warejeshe kiasi hicho cha fedha, na ilivyo utaratibu, kiasi hicho cha fedha kilitakiwa kuingia kwenye mfuko mkuu wa hazina ya serikali. Lakini baada ya kupitia vyanzo mbalimbali na kuongea na wachunguzi waliohusika, watuhuma husika wa ofisi ya TAKUKURU wilaya ya Chato, wakaniambia shuleni hapa kuna mahitaji ambayo ni ya msingi kwa ajili ya watoto wetu wanaosoma hapa pamoja na walimu. Nikawauliza mapungufu hayo ni yapi na ni mahitaji gani ambayo yanaweza ikafanyiwa marekebisho kupitia fedha hizi zilizorejeshwa. Wakaniambia kwanza kuna chumba cha darasa kilichokamilika lakini hakina dawati hata moja. Lakini pia wakaniambia kwa sababu hapa kuna wanafunzi ambao wana uhitaji maalum kama walivyoeleza, mtindio wa ubongo, lakini na viziwi na wengine wana uono hafifu. Ikaonekana kwamba kuna wanafunzi ambao wanahitaji kujifunza kwa njia ya lugha ya picha. Lakini pia kama alivyoeleza, katika kipindi cha mtihani wanatumia gharama kubwa katika kudurufu mitihani. Sasa nikaona ni vyema badala ya fedha hizo kuzipeleka kwenye mfuko wa hazina, zirudi zikasaidie kutatua hiyo changamoto iliyokuwepo shuleni. Mimi binafsi, lakini tukashirikiana na kamanda wa TAKUKURU wilaya, tukakubaliana kwamba ili fedha hizi zitumike sahihi, kwa sababu tayari zishatoka kwenye mikono ambayo sio salama, tushirikishe kamati ya shule na viongozi mahali husika ili tuweze kununua vifaa hivyo.
Kwenye upande wa vitendea kazi ambavyo ni vyepesi and portable to carry kama hivi, kuna watu wana desturi sasa ya kuvibadilisha vinakuwa vya kwao. Siku unaweza ukashangaa mwalimu akahama au aliyekabidhiwa kompyuta hii siku hiyo, unaweza ukajikuta kwamba tena haipo hapo. Niseme kwamba vifaa hivi ni mali ya shule ya msingi hii Miembeni. Atakayekuwa amepewa kifaa hiki ni kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba kinarahisisha utendaji wa kazi zake tu, sio mali yake.
Na hata ikitokea mtu akihama anatakiwa afanye nini? Akabidhi. Si umeelewa? Lakini pamoja na hivyo, hii itakuwa ni fundisho kwenye maeneo mengine ndani ya wilaya yangu hii. Tunawasisitiza bado walimu wote wakuu wa shule ya msingi pamoja na sekondari, na hata kwenye miradi mingine ambayo tunatekeleza ujenzi wake, watu waweze kuwa waadilifu. Tukiangalia fedha hii milioni 5,510,000 ilikuwa imeshapotelea mfukoni mwa watu, lakini kwa jitihada za TAKUKURU wameweza kuirejesha. Kwa hiyo tunaona kwamba hawa jamaa walikuwa wameichukua, sasa leo tunawarejeshea kwa namna moja au nyingine. Walishindwa kufanya matumizi ambayo ni mazuri, wao wakapindisha utaratibu kama ambavyo wenzangu wameshasema. Kwa hiyo tuseme kwamba tunaendelea kukemea matukio ya namna hii ili watu sasa waendelee kuwa waadilifu. Lakini kikubwa zaidi tutaendelea kuchukua hatua dhidi ya hao wote waliofanya hivi. Kwa hiyo baada ya kuyasema haya kwa sasa.